Okay, hello everyone. Basi tunaendelea na session yetu kuhusu Laravel, tunaendelea kujifunza kuhusu models. Sasa endapo kwa mfano kule kwenye ile table yetu ukusema users. Kwa mfano ulisema ba user. Unaona? Kwa sasa tunafanyaje? Na wakati sheria inasema kwamba model yetu itakuwa nini? Kule, yani sheria inasema kwamba nini? Kule ianze na iwe users, then ukija kwenye model ianze na herufi kubwa, then iwe nini? In single. Wakati kule kwenye table inakuwa in plural. Sasa kwa mfano kule kwenye table yetu nini tuandika create table labda user, hatakusema users, tunafanyaje? Aha, no problem. Kwa hiyo sasa unatakiwa uje uiambie Laravel ili iweze kutambua kwamba aha, sasa hivi hajatumia users, katumia nini? User, au katumia jina fulani au table yetu na jina fulani. Kwa hiyo utakuja kwa nini kwenye model yetu ambao nini ni user, kama tulivyokuwa tumeelekezana ni hapo kwenye app model then user user.php ambayo ndio model yetu. Utakuja kwenye model yetu hapo pap, then utakuja kusema utasema public then table then sawa sawa na sasa hapo utaandika nini jina la table yako ambayo umeipa. Kwa mfano sasa ndio umesema bado nini user, tutasema user then tena nili aha, kwa sasa hivi itatambua aha, kumbe sasa hivi table yangu sio users, inaitwa nini? Inaitwa user. Hapo then it will function very good right. Lakini this yani hii ndio itakavyokuwa kwenye cases kama utakuwa nini utaamua kule uite nini, uite user, yani table yako uite user badala ya users, au upe jina jingine tofauti na hizi sheria, kwa sababu sheria ni kwamba unatakiwa kwenye lile jina la table yako, lile jina la table yako, kwa mfano hapa ilikuwa nini? Ilikuwa users. Kwenye model yake pia inaitengeneza, hakikisha lile jina, kwa sababu ilikuwa users, kwamba users jina letu la model sasa hivi nini litaanza na herufi kubwa, kwamba kwa inaitwa table yetu kwa nini kwa users. Kwa sasa hivi tutaanza na user ya herufi kubwa, hapo tunaona tunaanza na u, u then afu inakuwa nini in single, wakati kule kwa table tulikuwa nini in plural. Asanteni sana, I hope tumeelewana. Kwa ile swala ambayo nikasema kuna cases, this is the case ambayo inakuwa solved kwa style hii. Lakini ukiona pendi hivi, basi unafuata sheria kwamba table yako inakuwa users, then ukija kwenye model inakisha inaanza na herufi kubwa kwa lile jina, then inakuwa in a single format. Thank you very much. I hope you enjoy. I hope umejifunza kitu. Tutakutana next section.